Tangia awali hii ni fani ambayo nilikuwa ninaipenda. Tangia udogo wangu nilikuwa ninatamani sana jinsi ninavyoona watu wanatunga tenzi au mashairi katika kasida, lakini pia nilikuwa nikiwahusudu waimbaji wa kasida, na ndio maana na mimi nikaamua moja kwa moja kujikita katika fani hii ya sanaa kwa upande wa kasida, na mpaka leo nashukuru ninaendelea na fani hiyo. Zaidi ni kuipenda pia.
Sefu Sharifu Hamadi, raisi mtarajiwa, kiongozi maridadi wengi.
Kazi zangu wananchi, mimi naamini kwamba wanazifurahia na naamini kwamba wanazipenda na naamini kwamba wanazifuatilia na wanazijali na wanazikubali, kwa sababu kazi zangu mimi napenda sana kuzungumzia ukweli. Sipendi sana kupeleka maneno huku na huku, kubadilisha maneno, na sipendi sana kazi zangu mimi kuzungumza kitu ambacho hakipo. Nadhani kwa yule ambaye anazifuatilia na anazisikiliza atakuwa anaona na akizifanyia uhakiki, akizichunguza kwa undani, atakutia kwamba yale yote ambayo ninakuwa ninayazungumza katika kazi zangu zile ni ya ukweli na ni yale mambo ambayo yapo kwa sasa. Maana yake kwangu ni kwamba kama nilivyozungumza awali kwamba ni kazi ambayo ninaipenda, lakini maana yake sasa kwangu ni kwamba naamini kwamba ina uwezo mkubwa wa kuelimisha jamii juu ya kazi hii. Tayari ndio maana hata ninapoambia ACT, lakini pia lengo la kuelimisha jamii kupitia mashairi hayo ya ACT ama ya kichama hichi ni kwamba jamii inaielimisha.
Sefu yeye hana dhiki ya Ikulu kuingia, shida ye aone haki, wanatende wa raia. Imemkuta mikiki na bado nkavumilia.
Bado sijatoa album, lakini nina kazi zisizopungua 50, kuna kazi zinafika mpaka 60.
Basi
Kwa sababu kazi za chama tu ambazo nimeziandalia chama ni kazi zisizopungua 15. Kuna ambazo tumeshaziachia, lakini kuna ambazo pia bado hatujaziachia. Lakini pia kuna kazi binafsi ambazo kuna watu wanakuja, mimi Yahya nataka unitungie kitu fulani na harusi yangu, pia kazi hizo tunafanya, mtu tunamtungia harusi yake. Yahya, mimi na biashara yangu na duka langu, nataka kulizungumza duka langu kwa ajili ya kulipamba na kulitangaza. Tunafanya kazi kama hizo na zipo nyingi. Kuna kazi za mifunguo sita za maulidi za vyuo pia tunafanya kazi kama hizo na zipo nyingi zinaonekana.
ni kazi gani ambayo umeitoa wewe mwenyewe ukawa unajihusudu sasa, ukaambia unajua kazi ni nyingi, lakini ambao hii ukasema hii kazi nimeitenga mimi mwenyewe ya kichama, tuseme ya kichama.
Ya kichama au kazi ambayo ninayohusudu ni kazi ambayo kazi yangu ya mwanzo ya kichama.
Anza kutupa kidogo tena.
Yeye naweza kuwapa kidogo, ni kazi ambayo ni kasida ambayo niliwahi kusoma Bagamoyo kule. Beti inasema kwamba Simfu yeye hana dhiki ya Ikulu kuingia, lengo le aone haki, wanatende wa raia, imemkuta mikiki na bado kavumilia, hata waki Weka chuki, yeye bado katulia. Wale waso muwafiki nadhani wanamjua, ibaki yao dhihaki na vita vya dhahiria.
Sefu yeye hana dhiki ya Ikulu kuingia, shida ye aone haki, wanatendewa raia. Imemkuta mikiki na bado kavumilia, hata wakiweka chuki yeye bado katulia.
Mimi muono wangu kwa wasanii wa kisiwa cha Pemba katika fani hii, ninaomba kwamba tuwe pamoja, tushirikiana, na ningelipenda kwamba wawe katika mlengo ambao ni mlengo wangu. Tayari nadhani tukishirikiana, natakapokuwa pamoja na mimi tutaweza kufanya kazi kwa pamoja, na wawe ni wenye kupenda haki na wasiwe ni wenye kupenda kitu, kwa sababu wenzetu wanakuwa wanatumia kitu kununua fani yetu au kununua utu wetu. Tayari, kwa sababu tutakapopenda kitu ama tutakapopenda mali, mwisho wa siku tutashindwa kufanya kazi zetu kwa ufasihi na kwa ufanisi, kwa sababu itakuwa sasa tunatunga tu uongo, tutautia humo humo, hatutaweza tena kuutumia ukweli na kusimamia haki. Lakini utakapokuwa unajali zaidi utu na sio kitu, mimi ninaamini kwamba utaweza kutunga kitu ambacho ni cha uhalisia na ni cha ukweli.
Dua tunakuombea upate kila la kheri, maisha yenye kung'aa, izimike yote shari. Raisi wa manufaa akuteuwe kahari, tunufaike jamia, tuwe kama Singapore.
Ni kweli, sababu kwanza mimi ni Muislamu. Nasema hivyo simaanishi kwamba sisi ni makafiri, lakini mimi ni Muislamu na dini yetu ya Uislamu ni kwamba ni dini ya haki na inayopenda haki kwa binadamu wote. Na tumegundua au mimi nimegundua, kwa sababu nashukuru kwamba tangia nizaliwe, pia tangia nipate fahamu yangu kuweza kujitambua, nimekuja kuikutia CCM. Nashukuru, na katika research yangu nimegundua kama CCM ni chama binafsi. Namaanisha kwamba kwa mfano, mifano hai ya sasa, huwezi kupata ajira kama huna kadi ya CCM. Lakini pia vijana wengi ambao unawakuta wanaingia maskani wanavaa fomu za CCM, ni kwamba unapouliza wanakwambia wanaingia mule kwa lengo moja au madhumuni mamoja, kwa nia ya kupata ajira. Hiyo ni mfano hai tosha, inamaanisha kwamba chama cha CCM chama binafsi. Kwa hiyo mimi kama nilivyosema awali kwamba ni Muislamu na dini yangu haikubali hivyo, nimeamua kufuata huku kwenye haki na kuacha huku ambako hakuna haki.
Timu ilo maridadi leo yatupigania, tena kwa zao juhudi Zanzibar kuikomboa. Timu ilo maridadi leo yatupigania, tena kwa zao juhudi Zanzibar kuikomboa. Timu ilo maridadi leo yatupigania, tena kwa zao juhudi Zanzibar kuikomboa.
Wasanii wengine ambao ni wachanga kama wewe,
Wasanii ambao ni wachanga kama mimi, ninachowaambia kwamba wasivunjike moyo, wasivunjike moyo, wafanye kazi kwa kujitolea binafsi, wasiangalie zaidi kitu na wasifanye kazi kwa tamaa. Ukifanya kazi kwa tamaa Ndipo pale inakuwa ni sababu ya kwanza kutokuweza kuwewe kufika mbele. Wao wafanye kazi, insha Allah biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, naamini kwa siku tukija kuweza kupata walimu na sisi kwa kujua sasa kama hawa ni walimu maalum kwa ajili ya watu wafanye kama hizi tusie za sanaa ya utunzi. Serikali ni kwamba tunachotaka sisi kwanza na sisi watutizame. Watutizame, lakini pia wavitizame vipaji vyetu, watujali, washuke kwetu na sisi vile vile, na ndio jukumu lao na ni wajibu wao. Washuke kwetu, watuite, wao watuulize changamoto zetu, baadaye changamoto zetu tuambie, waweze kuzifanyia kazi na wasichukue kuzifanyia kazi. Kwa sababu changamoto ni kama nilizozungumza awali kwamba miongoni mwao ni kwamba ni kukosa wale walimu, wakosoaji ama wafundishaji wa hizi fani. Kwa hiyo kwanza serikali kwamba tuangalie, baadaye watutafute. Wakishatafuta wao washuke kwetu kwa lengo ni moja tu, waje wachukue changamoto zetu. Ibakie utekelezaji baada ya changamoto.
Juhudi Zanzibar kuikomboa. Pia muenezi wetu naye tunamuona, leo tunaye pamoja. Leo yatupigania, tena kwa zao juhudi Zanzibar kuikomboa. Wala hatusiti katu Pemba amehudhuria.
Harusi ilo njema imetufikia, na sisi kwa wema twaishangilia. Harusi ilo njema imetufikia, na sisi kwa wema twaishangilia. Zangu zinapatikana kwa kutumia kupitia kontakti zangu, na kontakti zangu ni nambari 0773 13 21 96. Narejea 0773 13 21 96. Na nambari ya Tigo pia endapo utanikosa Zantel ni 0655 13 21 96, 0655 13 21 96. Hiyo ni sawa sana ile ya Zantel, kubwa zimebadilika code number tu. Ile ni 773 na hii ni 0655, nambari ndio hiyo hiyo.